Bana, moja kati ya kitu ambacho kina trend kinoma noma this time around ni ile issue ya mtu mzima Rajabu Abdulkaale, wengi tukimfahamu kama Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Tumeweza kupokea taarifa ambayo si taarifa nzuri kuhusiana na mtu mzima Harmonize, na hii ni juu ya afya yake. Moja kati ya kitu ambacho hakipingiki ni kwamba Harmonize amekuwa ana smoke na kusmoke kwa Harmonize alishakuthibitisha mara kibao. Nakumbuka kipindi ambacho ni siku ya tarehe 5 ya Novemba ya mwaka 2021, kipindi ambacho ana release albamu yake ya High School. Harmonize kipindi anaongelea maisha yake aliweza kumsifia Kajala na kusema kwamba Kajala used to know me better, kwa maana Kajala ndiye girlfriend ambaye alikuwa anamjua vizuri. Anasema sometimes naweza nikarudi nikatoka studio alfajiri nikaanza kusmoke, akanambia ka take shower nini vitu kama hivyo. Lakini pia Harmonize alithibitisha kusmoke siku ya tarehe 4 kipindi anafanya press conference ya Afro East Carnival, pale ambapo aliulizwa siri ya kikohozi chake, akasema kikohozi hiki kilianzia studio, pale nikiwa na rekodi kwa mara nyingi waga na smoke shisha. Kwa hiyo Harmonize kitu ambacho amesha kuthibitisha kukismoke waga ni shisha. Nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kimehappen kuhusiana na afya yake this time around, na mwenyewe ameweza kuthibitisha kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kwa maana ya Insta story kwamba afya yake haiko sawa. Nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kina happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kudropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa wakati wote ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Na kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Na itakumbuka kwamba tutashajenga format ya media na yale ma infotainment yote makali ambayo unastahili kuyapata hapa hapa Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kali ambazo zinafanya power from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ile unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuupata tumekuwa tukiuunlock hapa hapa Elly Media. Sasa kikubwa ambacho inabidi nikufahamishe this time around ni kwamba kupitia katika ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Harmonize ameposti na Insta story na akaandika "I am sick." Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuwapeleka mashabiki wameweza ku go crazy kutokana na kumsikia star wao, moja kati ya kipenzi cha watu wengi hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Namzungumzia mtu mzima Rajabu Abdulkaale kusema kwamba afya yake haiko sawa. Sasa muda mchache baadaye akawa amepost emoji za kukohoa, lakini kule ndani kinasikika kikohozi, ndipo watu wakaweza kudhihirisha kwamba huenda Harmonize issue ya kikohozi aliichukulia ni kama issue ambayo ni simple sana, lakini kikubwa huenda imekuja kuwa serious na huenda ndio issue ambayo inamsumbua. As you know, Harmonize hajawahi kupost issue serious kuhusiana na kikohozi, lakini this time around amepost emoji za kukohoa, lakini pia na sauti ambayo inasikika huko ndani, inasikika Harmonize akiwa anakohoa. Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wameweza kuijadili issue hii na kusema kwamba huenda this time around kikohozi cha Harmonize kimekuwa serious, si kama utani ambapo amekuwa kikifanya, na last time huenda alichukulia kama advantage baada ya watu kuwa wanasema kwamba ana smoke weed, ndipo yeye akaichukulia kama advantage na kuanza kuitumia kwenye baadhi ya nyimbo yake. Kwa hiyo ikawa kama sign tune ya nyimbo zake kikohozi hicho, na mpaka this time around ndio wakati watu ambao wana trend, ukishasikia utajua kabisa kwamba huyu ni mtu mzima Rajabu Abdulkaale Jeshi Tembo Bakhresa, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Na kikubwa pia ambacho inabidi ushirate this time around ni kuhusiana mtu mzima Harmonize baada ya kuwa amethibitisha kwamba yuko sick, baada hatujajua ni kitu gani ambacho kina happen, lakini kikubwa kwenye shisha kama ambavyo yeye ndicho kitu ambacho ameshakithibitisha kwamba yeye waga ana smoke shisha. Kwenye shisha sometimes waga kuna vitu wanachanganya ambavyo huenda vina vimelea sumu humo ndani au vina vitu ambavyo vinaweza vikaathiri mapafu, lakini pia tunajua na tumbaku mara nyingi inawekwaga ndani ya ndani ya hizo shisha. As we all know, tumbaku kisayansi tunajua kwamba ina sumu ambayo inafahamika kama nicotine, na nicotine kwa kawaida waga inaletaga kansa ya mapafu. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Harmonize kuhusiana na ugonjwa ambao unamsumbua, lakini pia tuendelee kumjulia hali pia, tuendelee kujua ni kitu gani ambacho kita happen katika maisha yake. Tunajua kwamba huyu ni star, ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa this time around. Ni watu ambao wanaishi ndoto zao, ni watu ambao wamezibadilisha familia zao, ni watu ambao wanafanya kazi mpaka wanamfurahisha Mheshimiwa Rais, wanaendana na ule usemi wa kazi iendelee. Unaona kijana anajipambania, ametoka from zero to hero, anawalisha wazazi wake, anaishi sehemu nzuri, lakini pia wazazi wake wanakuwa wanaenjoy maendeleo yake. Hichi ni kitu ambacho kila mtu amekuwa akikitafuta kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunategemea kwamba mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahali atazidi kufanikiwa na atazidi kutoboa, na tunamtakia kila la heri. Kwa niaba ya Elly Media na wafanyakazi wote Elly Media, tunamwombea mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdul Kahali azidi kuendelea kufanikiwa na kuifikisha game ya muziki wa Bongo Flava kule ambako inastahili kuweza kufika. Najua una vitu vingi ambavyo unatamani kushare na mimi. Utaweza kushare vitu hivyo na mimi kupitia katika comment section. As you know, I got no more but I can say I do thank you. Lakini kikubwa napenda nitoe shout out kwa wanetu kutokea ndani ya mipaka ya 254, pia mmekuwa mkishow love, lakini watu kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, nazungumzia 255, pia mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love now and then, na sisi tuna appreciate hilo love ambalo mmekuwa mkitushow. Inatufanya sisi tuendelee kuifeel more energetic and motivated to our job na kuletea kila kitu ambacho umekuwa ukistahili kukipata from January to December, Monday to Sunday morning until next morning. Na moja kati ya issue ambayo ina trend pia ni bango la Harmonize pamoja na Kajala. Huenda ni bango ambalo linaleta mapinduzi this time around, watu wengi wanazidi kulifuatilia. Hatujajua ni mtu gani ambaye ameweza kuhusika katika kuweza kuweka bango hilo, lakini Harmonize inaonekana ndio ambavyo anateseka this time around na penzi la Kajala na vitu fulani kama hivyo. Kwa hiyo hatujajua ni kitu gani ambacho kina happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea, as I told you before, nategemea maoni yako. Shout out nyingi ziende kwa Naima na Joe, Angelina Kasembe, Kafa Sinkolongo, Mr. Sinia, Bia Mungu Nene. Ni watu ambao wamekuwa wakiweka comments zao consecutively, na sisi tuna appreciate the way ambavyo wamekuwa wakishow love. Love loud na sisi tuendelee kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa mkistahili kuweza kukipata. I got no more but I can say I do thank you ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.